Naam, habari za wakati huu. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani kwa dakika 30 tufahamu kimichezo kipi hasa kimejiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Hashim Ibwe. Tukianza hapa nyumbani, shirikisho la soka Tanzania TFF limeongeza mkataba wa miaka 4 na kampuni ya Azam Media kwa ajili ya kuonyesha mubashara mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na kusaini mkataba mpya wa kuonyesha moja kwa moja michezo ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mkataba wa awali wa Azam Sports Federation Cup umefikia mwisho msimu uliopita na sasa pande zote zimeafikiana kuongeza mkataba mpya wa miaka 4 wenye thamani ya shilingi bilioni 4.5 za Kitanzania. Rais wa TFF Wallace Karia ameshukuru Azam Media kwa kuendelea kuwa wadau wakubwa wa maendeleo ya soka hapa nchini.
Azam amekuwa ni partner wetu mkubwa sana kwa shirikisho hili kwa sehemu kubwa, niseme kama sio asilimia zaidi ya 70 basi 80, amekuwa ni mdau wetu mkubwa sana katika sehemu zetu nyingi. Tunashirikiana naye kwenye ligi kuu, ni mdhamini ambaye anawekeza kiasi kikubwa, lakini kwenye soka la vijana, kwenye FA, Azam Federation, sasa hivi kwenye timu ya taifa tunaona maboresho makubwa yamefanyika. Sisi kama shirikisho tunasema kabisa kwamba tunaangalia sehemu ambazo zile zinatija ili ziweze kujenga mpira wetu. Tumekuwa tuna mashindano ya vijana kuanzia toka kwenye wilaya chini ya miaka 15, tumekuwa na mashindano kutoka kwenye wilaya chini ya miaka 17. Tunakwenda hatua nyingine, tutakwenda kucheza mashindano ya vijana chini ya miaka 17 ya vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza na daraja la pili katika mfumo ambao karibuni utatolewa. Tutaanza na maeneo kama pilot na maeneo mengine ya nchi yatafuatilia kutokana na hali halisi ya kijiografia, lakini na uwezo wa zile timu zetu. Lakini pia tumekuwa na ligi ya under 20 ya timu za ligi kuu. Yote hayo ni kuboresha.
Naye afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Azam Media Limited Tido Mhando amesema maendeleo mazuri ya timu za taifa na klabu za Tanzania katika mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania yanaendelea kuifanya Azam Media kupata nguvu ya kuwekeza zaidi kwenye soka la Tanzania.
Matokeo ya hivi karibuni ya ufanisi mkubwa ambao timu yetu ya taifa imeweza kufanya, matokeo ya ufanisi mkubwa ambapo vilabu vyetu pia vimeweza kufanya katika fani ya mpira kwa ujumla, uwe ni wa hapa nyumbani, wa kutoka nje, ni wazi kwamba sisi tumekuwa na mchango ambao unatufanya siku zote tuione kuwa na fahari. Na kwa maana hiyo tunangependa kutoa ahadi, na ahadi ni kama hii ambayo tunaitoa hivi sasa, kwamba tutakuwa daima karibu sana na wale wote wahusika wa maendeleo haya ambayo matokeo yake hatimaye ni ufanisi na fahari ya nchi yetu. Leo hapa kwamba sasa hivi tumeweka ahadi ya kuweza kutoa mchango kusaidia kwenye mashindano haya ya Federation Cup pamoja na timu yetu ya taifa. Ni wazi kuonyesha kwamba tumedhamiria kwa mara nyingine kwa kipindi kingine cha miaka 4 ijayo kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika kwa ubora wa juu zaidi. Mashindano ya Federation Cup tutahakikisha kwamba nayo tunakwenda sambamba na wenzetu wa TFF kuhakikisha yanapata mshikamano, na tunashukuru katika msimu hilo malizika, ukitia maanani kwa mfano mashindano ya fainali yaliyofanyika Lindi na hali nzima ilivyokuwa tangu changamoto zilizokuwa tangu mwanzo, ushindani mkubwa uliokuwepo tangu chini wa vilabu vya chini mpaka kufika juu, pamoja na changamoto zilizoko, lakini hatimaye unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaonesha tija na ufanisi ambao maana yake yote ni maendeleo mazuri tu ya kuwekwa kwa mbegu ambayo sasa tunaona inavyoendelea kumea.
Wakati huo huo, TFF na Azam Media zimesaini mkataba wa kuonyesha mechi za timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wenye thamani ya shilingi milioni 400 ambazo ni sawa na shilingi milioni 100 kwa mwaka. Mkurugenzi wa michezo wa Azam Media Patrick Kaemele amesema mechi za Taifa Stars ambazo zimedhaminiwa na Azam TV ni zile za kirafiki za kalenda ya FIFA pekee. Kaemele pia anaeleza kwa nini wameamua kuingia mkataba huo na kila mechi Taifa Stars itakuwa ikipata shilingi ngapi.
Kwa na sisi kwa kuzingatia hilo, kwa sababu tunataka kuona maendeleo ya timu yetu ya taifa, tunataka kuona timu yetu ikicheza mechi nyingi, wachezaji wakipata experience.
Ili wanapofika kwenye mechi za mashindano wawe wako fiti kuliko vile tunaingia kwenye mashindano unakuta ndio mechi za kwanza kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo mikataba hii imezingatia hilo, ambapo kwa zile mechi ambazo sio za mashindano, kwa maana sio mechi za AFCON, sio mechi za World Cup, yani sio mechi ambazo FIFA na CAF wana rights nazo, ndizo ambazo tumejicenter zaidi kwenye huu mkataba. Na ni mkataba ambao una kiwango cha lump sum milioni 100, kuna nyongeza ya asilimia 10 kila mwaka kwa miaka 4 tena, lakini kwa kila mechi ambayo timu ya taifa itakuwa inacheza basi watakuwa wanapata kiasi cha shilingi milioni 35. Kwa hiyo tunawa encourage kuiandaa timu kwa sababu kadiri wanapoandaa hizo, lakini ziwe katika FIFA calendar na ziwe mechi ambazo za kueleweka.
Kwingineko, vigogo wa soka la Tanzania Yanga leo wameendelea na mazoezi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa Jumamosi hii wa mkondo wa kwanza raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United ya Zambia. Katika mazoezi hayo, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera ametumia muda mwingi kuyasuka maeneo kadhaa yenye mapungufu, mathalan ni safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa na mwendelezo wa makosa ya kupoteza nafasi nyingi za kufunga magoli. Mwinyi Zahera amesema mpaka sasa kikosi chake kipo tayari kupambana na Zesco United.
Leo mazoezi ya leo ilikuwa kipindi mbili. Kipindi ya kwanza ilikuwa kukumbusha ukumbusho wa discipline tactique. Discipline tactique ni kitu yenyewe unaweza ukafanya makosa, unacheza na timu kama Pamba, unacheza na timu kama Toto, unasikia wanakosa discipline, mais il faut kuwakumbusha ile discipline tactique wakati tuna mpia na wakati hatuna mpia, na ile njo tukaendelea na kitu tunaofanya hii masiku yote, kila mazoezi tunafanya ile kitu ni ma mobility movement devant le but, mbele ya goli, na njo ile tulitumika kumwisho ile tunafanya mingi mara kila mazoezi tunafanya kila mazoezi.
Wakati huo huo, Mwinyi Zahera amezungumza namna ambavyo anawafahamu wapinzani wake Zesco United.
Zesco unajua ni timu yenye iko na historia mingi ya Champions League, wanacheza mamechi mingi, bon, ile sio lazima ya kusema kama wanacheza mpira wa sasa, hakuna timu yenye mpira unachezeka miniti 30, 90, 92, 95, ile 95 haina tena kusema experience ya nini, no, mwenye ko tayari kabisa mkichwa mental ha, anaweza kawina. Na shie hapa ni mechi yenye tunajua kama Zesco hata kama viko na ile wanaita experience na wajua wote, naliona mamechi yao mingi. Kocha wa TP Mazembe alinitumia ma CD ya mechi walicheza nao, donc tunawajua filosofia yao, tunajua na wao wanatujua. Haiko sema unajua timu, matimu mingi nayo Barcelona, mais wakati wanakuya inakuwa namna nyingine, mais tunajua kama biko na wachezaji wazuri, mais ile haiwezi kutukataza, haiwezi kutukataza kufanya ile tutofanya Saturday.
Na mshambuliaji wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya vijana ya klabu hiyo ya chini ya miaka 20, Said Maulid maarufu kama SMG, ametoa maoni yake kuelekea mechi kubwa ya Zesco, kubwa zaidi akiwaomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa.
Kama tunavyofahamu kwamba wale ambao wamebahatika kuingia hatua hii, ina maana walikuwa wako katika kiwango kizuri, na sisi tupo nyumbani kama Yanga, naamini kwamba tunahitaji sasa sapoti ya mashabiki kujaza uwanja huu ili wawe wachezaji wa 12 tuweze kupata, watatusaidia kuweza kupata ushindi. Nafikiri hicho ndio ingekuwa kitu kikubwa ambacho ningeweza kuwaomba wapenzi wote wa Yanga na wapenzi wote wa mpira wa miguu Tanzania waje Jumamosi kuja kujaza uwanja, waweze kusaidia yani ile hamasa wachezaji wetu ili waweze kupata ile hali ya kuweza kutupa ushindi. Nitatoa mfano tu mechi iliyopita juzi tulivyocheza timu ya taifa ya Tanzania na Burundi, mashabiki walisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata ushindi. Sisemei kwamba kwa sababu tumepata matuta na nini, lakini tunaangalia kwamba ile hali ya wachezaji walivyocheza dakika 120 ilikuwa sio rahisi. Ukiangalia mashabiki wamekaa, dakika ile imeongezwa kama dakika 15 za mwisho kipindi cha pili, baada ya kuingia hatua ya dakika 30 za nyongeza, mashabiki wanawapushi wachezaji na wachezaji wakawa nao wanapushika, wanakubali kwamba tunadaiwa kitu hicho.
Yaani ni vitu ambavyo wenzetu wamekuwa wakivifanya ili kuweza kuhakikisha unapata ushindi. Kwa hiyo moja ningeweza kuomba hicho. Lakini cha pili, ningekuja katika swala la ufundi, nasema kwamba timu za Zambia ni timu ambazo zinacheza sana kwa kuposesi mpira na wanakuwa na muda wote wanashambulia, na nafikiri kwamba walimu wetu wanalijua hilo na watakuwa wamejiandaa kuhusu hilo, kwa sababu timu zetu hizi ni majirani ambao tunajuana. Kuna wachezaji wa Zambia ambao wanacheza ligi yetu, unaona, na kuna wakwetu ambao wanacheza ligi ya Zambia. Kwa hiyo naamini kwamba haitokuwa na shida sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kiufundi kuweza kuifanyia kazi, lakini yote kwa yote tunategemea kwamba tuwaombee na au tuiombee Yanga iweze kufanya vizuri.
Na sasa twende kule mkoani Songwe. Baadhi ya mashabiki wa soka mkoani humo wanaamini kwamba Yanga itaibuka na ushindi katika mchezo huo Jumamosi hii.
Mimi naona Yanga kwa maandalizi walioyafanya nilivyowaona Mwanza, wanaweza wakafanya vizuri tu, kwa sababu watakuwa na advantage ya kuwepo nyumbani na tutakuwa na mashabiki wengi, wanaweza wakafanya tu vizuri.
Naitakia timu ya Yanga mafanikio makubwa sana. Vile vile namwombea kocha Zaela apange kikosi ambacho ni kizuri ili tuweze kushinda, mwisho wa siku tuweze kushindana katika mechi nyingine za kimataifa.
Tunawaombea wenzetu washinde, sisi tumeshaporomoka. Tunawaombea wenzetu washinde hiyo mechi ili watuwakilishe kitaifa zaidi.
Naam, taarifa ya kutoka Songwe hiyo inatupeleka moja kwa moja Njombe. Makocha wa soka kutoka mji wa Makambako wakizungumza na mwandishi wetu Emmanuel Kalemba wamewataka mashabiki kuungana na kuongeza hamasa ambayo itachagiza Yanga kuibuka na ushindi mbele ya Zesco United Jumamosi hii.
Nilivyomuona amekuwa anabadilika badilika, anabadilisha mifumo kwa kiasi kwamba jambo ambalo tunaweza tusiwabeze, anaweza wakafanya kitu cha maana, kwa maana anaangalia hii timu. Kwa mfano tu tunavyoangalia friendly match anavyocheza na anavyocheza na mechi labda mechi kubwa, anacheza anafanya vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaamini akibadilisha mbinu zake na wale wachezaji wale wale wanaweza.
Hebu tuondoe Usimba na Uyanga kwenye masuala ya kimichezo, hasa timu zetu zinazowakilisha kitaifa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wajue kabisa kwamba hawawakilishi Yanga peke yake, wanawakilisha na taifa, kama ambavyo timu ya Simba ilivyoweza kuwakilisha taifa mwaka jana ikafika mbali, na tunawaombea Yanga na wenyewe waweze kufika mbali kuwakilisha timu yetu na kuwakilisha taifa letu ili mpira wa Tanzania uweze kukua.
Naam, mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukiwa hapa hapa nyumbani bado Tanzania, uamuzi wa mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Azam FC na Triangle United FC ya Zimbabwe wanatarajia kuwasili kesho jijini Dar es Salaam. Hayo yamewekwa bayana na ofisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani hii leo.
Kesho tunatarajia kuwapokea officials wa mchezo ambao ni marefari kutoka Rwanda, vile vile kamisa wa mchezo kutoka nchini Uganda. Hawa wote kesho watawasili na tutawapokea. Wenzetu wa Triangle awali walikuwa waje kesho katika siku ya Ijumaa, lakini wame increase muda. Kwa hiyo sasa wao baada ya kesho watakuja kesho kutwa Jumamosi. Jumamosi wanaingia na Jumapili watakuwa wakicheza. So far so good, bado hawajatuambia kwamba watakuja na pengine delegation ya watu wangapi, lakini wameconfirm kwamba watakuja siku ya Jumamosi katika mchezo wetu huo.
Huo huo, Jafari Idi Maganga amezungumzia maandalizi ya kikosi cha Azam FC na zoezi la uuzwaji wa tiketi za mchezo huo siku ya Jumapili dhidi ya Triangle United ya Zimbabwe.
Kesho Ijumaa ni kwamba tumepromise kuanza kuuza tiketi kwa ajili ya mashabiki wana tiketi mapema kama tulivyofanya katika mchezo wa awali dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo safari hii nao vile vile watapata tiketi mapema Ijumaa kesho. Tuna vituo maalum ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kuwapa huduma hiyo ya tiketi. Dar Live Center Mbagala, Magomeni Ice Cream Center, Kariakoo kwenye duka letu la vifaa vya michezo, mtaa wa Swahili na Mkunguni. Lakini vile vile niseme tu kwamba tiketi zitapatikana Azam Complex uwanjani kuanzia kesho mpaka kuendelea. Kwa hiyo hizo ndio senta ambazo tunatarajia Tutazitumia kwa ajili ya kuuza tiketi. Tiketi zitakuwa zinapatikana za shilingi 5,000, shilingi 3,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo tumeweka viingilio vya kawaida kila mmoja aweze kuja uwanjani na kuweza kumudu kiingilio hicho. Lakini tusisahau Azam Football Club watakuwa ndio wazinduzi wa juisi ya ukwaju. Juisi ya ukwaju ambayo bado haipo mtaani kwa sasa na hamna mtu ambaye ameshai test mdomoni testi yake, au hakuna mtu ambaye tuseme anayo sehemu yoyote. Itazinduliwa rasmi siku ya Jumapili katika uwanja wa Azam Complex. Ni juisi ambayo ina ladha ya kipekee na ni juisi ambayo niseme wewe utakayokuja uwanjani siku ya Jumapili katika uwanja wa Azam Complex, tiketi yako tu ile ambayo utakata tiketi kuingia uwanjani, basi utapata kiburudisho hichi ambacho testi yake utatamani tena upewe zaidi.
Tanzania Simba kesho wanatupa karata yao ya pili katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania dhidi ya Ukatamiwa Mtibwa kutoka Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Simba amefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku kocha mkuu Patrick Aussems akithibitisha kuwakosa baadhi ya wachezaji wake kama John Bocco, Wilker Henrique da Silva, Pascal Wawa na Deogratus Kanda. Masudi Lihenya na ripoti zaidi.
Kikosi cha Simba Sports Club kipo kwenye maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wao wa pili wa ligi, ambao mchezo wa kwanza walicheza hapa hapa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na JKT Tanzania na kupata ushindi wa magoli 3-1. Hivyo Simba wanaingia katika mchezo wa kesho wakiwa na alama 3 kibindoni. Simba wako katika harakati za kuhakikisha wanatetea ubingwa wao ambao waliupata msimu uliopita, na hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Patrick Aussems. Amesema mchezo wa kesho wanaingia wakihitaji pointi 3 zote muhimu ili kujiweka sawa katika zile harakati za kutetea ubingwa wao.
We play tomorrow our second league game, and you know that every game it's tough and difficult for us because each team wants to beat Simba, and you know that, and we know that Mtibwa it's a good team.
Kesho tutakuwa na mechi ya pili ya ligi na tunajua kwamba kila mchezo ni mgumu kwa sababu kila timu inataka kuifunga Simba, na tunajua kwamba Mtibwa ni timu nzuri.
So we know that we will have a tough game.
Kwa hiyo tunajua tutakuwa na mechi ngumu na itakuwa juu yetu kushambulia kutoka mwanzo ili kulazimisha kufunga mapema iwezekanavyo.
So it will be up to us from the beginning to force and to control to score.
Niliwaambia kwamba Bocco na Wika wanahitaji wiki 3, kwa hiyo watakuwa nje.
I told you that Bocco and Da Silva still need 2 or 3 weeks, so they are out.
Wawa Kanda nao watakuwa nje kwa sababu ya majeraha kidogo, lakini wachezaji wote wanaonekana wako tayari, hivyo ni sawa.
Wawa and Kanda are out also due to little injuries, but it seems that all the other players are available, so it's okay.
Ukiangalia hii ndio fursa pekee ambayo imebaki kurudi katika klabu bingwa. Kwa hiyo tunaongeza juhudi na tunatambua mechi kwamba mechi za ligi ni mechi muhimu sana kuweza sisi kutufanya turudi katika mashindano ya klabu bingwa. Kuna timu na timu zikikutana mara nyingi mechi inakuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku tunapata matokeo. Kwa hiyo naamini tutaingia tena kwa nguvu kubwa kuelekea huo mchezo na tuhakikishe tupate matokeo mapema.
Kwa upande wa wageni wa mchezo wa kesho Mtibwa Sugar, kocha msaidizi Patrick Mwangata anasema wako tayari kukabiliana na Simba walioanza ligi kwa ushindi dhidi ya JKT Tanzania, huku wao wakipoteza mbele ya Lipuli FC.
Tunatambua mchezo mgumu kwa sababu Simba wenzetu walitoka kushinda mchezo wa mwanzo na sisi kwa bahati mbaya tulipoteza mchezo wa mwanzo na Lipuli. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa maandalizi tuliyofanya tuna imani kabisa tutapambana kutafuta pointi 3. Mchezaji mmoja Salum Mkimbwa, na kuna wachezaji wetu wengine wako kwenye under 20 pamoja na Mwalimu Zuberi ambao tutawakosa, lakini wachezaji wote tuliokuja nao 20 wote wako ni afya njema na tuna imani watapambana kwa ajili ya Mtibwa kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kikosi cha timu ya Ruvu Shooting kimeondoka leo kutoka Mlandizi Pwani kuelekea jijini Mbeya tayari kwa mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania utakaopigwa Jumapili hii dhidi ya Tanzania Prison. Mariam Songoro ana ripoti zaidi kutoka Pwani.
Wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting wametakiwa kuiombea dua timu yao pendwa ambayo imeondoka leo hii kuelekea mkoani Mbeya tayari kwa kukipiga na timu ya Wajelajela Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya. Awali, kabla ya kuzungumza na kocha wa timu hiyo, nilibahatika kuonana na viongozi pamoja na wachezaji wakipewa baraka na uongozi wa Ruvu Shooting kwa kuwatakia safari njema na kuwatoa shaka ili waweze kufanya vema na kuhakikisha wanapata pointi 6 muhimu katika michezo miwili inayotarajiwa kuchezwa huko mkoani Mbeya.
Mimi naomba niwahakikishie kwamba kocha wetu ana matumaini makubwa sana na nyinyi. Nafahamu tuna changamoto mbalimbali, Lakini pamoja na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza za kiutawala, lakini mimi nitahakikisha kwamba hizi changamoto tutazitatua ikibidi kwa wakati.
Vijana wako tayari, tunajua tunakwenda kucheza mchezo mgumu wa kwanza, kadhalika mchezo wa pili utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kwenda kucheza na tutapambana na changamoto yoyote tutakayoikuta kule ya kimchezo, na imani yangu tutapata ushindi katika mechi zote zote mbili.
Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara TPL ambapo Ruvu Shooting mzunguko wao wa kwanza na katika msimamo wa ligi wapo katika nafasi ya 8 na tayari wana pointi 3. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Kumbusha tu kwamba Ruvu Shooting ilipata ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Uhuru. Twende katika kula vumbi. Mashindano ya mbio za magari ya Oryx Rally of Tanzania yanatarajiwa kutimua vumbi hapo kesho, huku mgeni rasmi akiwa ni mbunge wa Ilala Musa Hassan Zungu anayemwakilisha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Captain Michael Malue ana taarifa kamili.
Mashindano ya mbio za magari ya Africa Rally Championship mzunguko wa sita yanajulikana kama Oryx Rally of Tanzania yanataraji kutimua vumbi hapo kesho, ambapo yataanzia katika hoteli ya Southern Sun kuelekea Tanganyika Packers, ambapo pale kutakuwa na qualifying stage, ambapo gari zote 17 ambazo zimethibitisha kushiriki zitakuwa zikionyesha show pale, show nzuri kabisa, ambapo dereva atakayecheza katika muda mzuri ndio dereva atakayeondoka nafasi ya kwanza kwa siku ya Jumamosi. Madereva pamoja na safety delegation walikuwa wana siku maalum kwa ajili ya ukaguzi wa njia. Safety delegation ambayo ilipita kwa ajili ya kuangalia namna gani watazingatia swala zima la usalama. Pia walikuwepo hapa timu ya madaktari, timu ya watu wa usalama. Madereva wote 17 walifika katika shamba hili la Island Estate hapa Ubena kwa ajili ya kufanya reki. Na hapa basi tuwasikilize watu wa safety wanasemaje, lakini pia baadhi yao madereva wamejiandaje kuelekea katika mashindano hayo ya Africa Rally Championship.
Mwaka huu Mike, tumeamua kufanya rally nzima kwenye shamba hii ya Ubena ya Highlands Estates. Tutakuwa na section mbili Jumamosi ambazo zitazunguka mara tatu. Hizi section mbili zinazo spectator points. Watazamaji, ningependa mfike pale kwenye spectator points, mkae siku nzima, haina haja kumove hapa na pale, tuwe safe, tuwe nani, mtaona magari vizuri. Na kwa Jumapili hizo hizo section tutazigeuza.
Kimsingi tutakuwa na ambulance tano. Ambulance moja itakaa Service Park, alafu ambulance nne zitakaa kwenye mid point katikati, ambao kila ambulance moja itakuwa na paramedic kwa ajili ya vitu vya msaada in case ikitokea kuna tatizo lolote.
Section safi sana lakini tricky sana. Tricky in the sense kwamba kwangu mimi as a driver, kwa sababu barabara kidogo pia najaribu kucram na msikiliza navigator, lakini na vitu vingine na mimi mwenyewe na cram. Hii reverse ndio inaweza ikaja ikatusumbua kidogo akili.
Yeah, sections ziko mzuri sana. Tumeshafanya sections za day 1. Kwa hiyo tunarudia tunafanya sections za day 2 sasa hivi. Ziko mzuri, ziko technical, ziko fast, ziko rough. Kwa hiyo, I mean, kila kitu ipo humu ndani. Kwa hiyo ni tricky sana.
Competition safari naona ni mzuri, kina Harry Singh wamerudi vizuri. Kwa hiyo magari wetu wote ni wa Tanzania. Ingekuwa vizuri tungepata wageni vile vile, lakini na competition sani son wote tupo vizuri na kina Zakaria wote wapo. Kwa hiyo magari zote wapo, nasikia hata Altaf yuko na Evo 10 safari hii ya Karen. Kwa hiyo tutegemee competition nzuri mno.
Ushindani unataraji kuwa mkubwa sana kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, lakini pamoja na yote show kubwa na nzuri inataraji kuwa katika vile viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe, ambapo kwa wale watakaofuatilia kwa TV kupitia Azam Sports HD, mchezo huo au mashindano hayo yatarushwa moja kwa moja. Macho ya mashabiki wengi yanaelekea kwake Tufel Amin Tufel, Randy Bird Sani, lakini vile vile yuko Dara Mpandia, Ajminda Dani na madereva wengine wengi ambao wataonyesha show nzuri na ushindani hasa katika kugombania nafasi ya kuwa bingwa wa Tanzania. Naitwa Captain Michael Malue nikiripoti kutoka katika mashamba haya ya Mkonge hapa Island Estate Ubena wa Azam Sports.
Naam, na sasa moja kwa moja twende kijiweni tujue mbabe wa mtaani kwenu ni nani na jina la utani mnamuitaje?
Ushawahi kupigana?
Kupigana ni kwenye kazi ni
Ngumi tu za kitaa kwenye game nini?
Usidanganye, usidanganye.
Eh?
dhamani.
Usidanganye bana.
Dhamani sema kweli
Eh? Anakudanganya?
Ah, ndio namwambia aweke tu wazi asidanganye.
dhamani. Bala.
Maana ndio unajua anakujua, ndio maana nakwambia usidanganye.
Ndio na yeye ndo anambia dhamani. Yeye tangia miaka hiyo ushasikia mimi nimepigana tena.
Huko nilikuwa sipo na wewe, lakini kipindi ambacho niko na wewe.
Ulipigana, kisa kilikuwa nini mpaka uamua kupigana?
Kwanza mimi walikuwa na kitaa pale, walikuwa mimi wananiita yani dame.
Wanakuita Dame?
Maana nilikuwa napiga ile mateke ya kuzunguka yale, unajua yale.
Si ndio Van Damme?
Umeona bana? Kwa hiyo mimi nilikuwa likitokea ni shari hata hapa, yani vurugu ambayo hata kama sio yangu. Lazima niingilie.
Wewe si Dame?
Dame. Kwa hiyo zamani nilikuwa napigana sana hapo na kesi zilikuwa nyingi sana nyumbani.
Wako wengi, sisi tunaye Van Damme wa Mkwajuni. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Kutakia usiku mwema. Kwa heri.